Lakini mbona asign midfielder alafu arudishe Mount acheze midfield? Mbona alienda soko?
Unaona? So ilikuwa vigumu kabisa Chelsea vile wangeweza break pale hivyo. Angalia.
Tumecheza game sita. Kama kwa hizo game sita tumepoteza game ngapi? Aya, hii pia tumepoteza.
Pili.
Welcome to the Football Fans Clan. Here we capture the reactions and views of football fans after every big football match around the world. Chelsea imefungua msimu wa Champions League na kichapo ya 1-0 dhidi ya timu ambayo iko chini sana kwa hiyo group. What's your take on that?
Actually, ukiangalia table, ukiangalia ile group yenye tumewekwa, Dinamo Zagreb ni one of the teams tungechukua points mapema tukuwe tuko secure. Lakini sasa unakaa unaona Tuchel ni kama ndio alisign watu, alisign ma midfielder. Lakini mbona asign midfielder alafu arudishe Mount acheze midfield? Mbona alienda soko? For what reason? Hao watu vijana wote wamenunuliwa wako pale. Midfield yetu kutoka game ya West Ham. Ni Brentford walituchapa. Unaona tu mid ni kiosk tu, ni twende tukisonganga tu. Jorginho pata ball, pass mingi za nyuma. Ana assist season ngapi? Dinamo Zagreb imetunyorosha. Salzburg next. Hata before Salzburg, Fulham watatuonyesha mbona tuko kwao. Unajua tuko Fulham Road. Watatupatia reason. Mitrovic kwanza. Mimi sina ni uchungu sana.
Na nikuulize, ukitazama mbinu za mkufunzi Thomas Tuchel, kuna umesema amemtoa Mount kama an offensive player kwa attacking, amemleta kwa midfield. Alafu tunaonanga wachezaji wa midfield kama Loftus-Cheek anamtoanga hapa anamchezesha defense, ama Ziyech anamchezesha defense.
Ama wing back.
Hebu nielezee kwa mtazamo wako, Tuchel ni mbinu gani ya mchezo anajaribu kuleta?
Niseme kuna kitu nilifunzwa science ya capture recapture. Nikaya anajaribu huu utafanya this time hapana. Next time wewe hapana. Kai Havertz tukimtoa Bayer Leverkusen alikuwa attacking midfielder. Huku namba 10 Chelsea hajaicheza hiyo namba. Mount pia yeye ni the same caliber. Ni best midfielder players wale wale walikuwa hapo. Lakini wakikama wanachezeshwa mbele. Game next unaona Loftus-Cheek ndo ako katikati kidogo kidogo wing back. Odoi wing back. Ziyech wing back. Unajua hata ukaambiwa utaje first 11 ya Chelsea huwezi taja. Sasa kama mimi mwenyewe kama fan mwenye naangalia sielewi first 11, leo huyu, kesho huyu. Uko na Chalobah bench. Unaendea Maguire mdogo Fofana. Fofana 90 million. Uko na tu Chalobah tu hapo ako hapo. Cucurella sikatai ni signing mzuri, lakini si tuko na Chilwell. Cucurella ni wa nini? Wa left wawili wacheze side moja. Confusion kila wakati. Na ndio tumeona hata hakuna siku washaicheza game tukacheza. Aubameyang
Tuchel anacheza piki piki ponki.
hizo ni kama hata umejua the right words to use, my friend, eh? Hiyo ni piki piki ponki ile ukweli lenye tu tuliona tu. Juu mara huyu mara ule. Bado hajajua first 11 yake vizuri. Signing ndio anazipiga. Huwezi mblame ati afanye signing ati hatuna maplayer. Lakini signing zinafanywa, they are not productive. Sterling umemwendea soko, unaendea Aubameyang, unaachilia Giroud, unaachana na Batshuayi. Timo Werner amerudi huko anaenda kupiga mabao. Lukaku mtumui vizuri anapiga mabao. Odoi the same same thing. Jorginho tunamlazimisha midfield yetu. Kuna wakati Gilmour alicheza vizuri tukicheza na Liverpool FA. Gilmour akaonyeshana akachezesha hiyo game after and after and after anaweza kuwa mzuri. Tumempatiana Brighton. Huko game iko na points mingi kutuliko. Wako na bao mingi kutuliko.
Hii Champions League unaona the farthest unaweza enda ni wapi?
Group stages number 3 Europa tutolewe. Na ni hivyo. Kwa hivyo group stages the best. Inaweza nishtua tukimaliza number 2, lakini the best number 3. Kwa hivyo hiyo number 3 tushuke Europa. Europa tupatane na Arsenal ama Man U. Turudi mtaa.
Chelsea imepoteza 1-0 away kwa Zagreb, timu ambayo ni ndogo sana kwa hiyo group. But what is your feeling?
Jinsi nilivyo tabiri tangu jana, nilisema kwamba Chelsea watapoteza mechi hii, na nikawa nimepeana vigezo ya kwamba Chelsea ukiangalia defense yao ni timu ambayo iko na zile tunaita retired tired legs. So ukiona hawa vijana wa Dinamo Zagreb ni vijana wadogo, ni vijana wepesi, na ukiona hata vile wamekuwa wakijaribu kukimbisha Chelsea hapa na pale, Hiyo mbio hawangeweza. Ukiwa na Koulibaly, Azpilicueta kwa hiyo defense, hakuna kitu angeweza fanya pale. Namba 2 pia nimeona goalkeeper wa Chelsea ameweka kwa hiyo mechi, hata isingeisha 2-0. Anapiga save moja pale ambayo ilikuwa ni nzuri. Na ukiona pia Chelsea kutoka nyuma wakija mbele, they were just passing the ball without no intention, no purpose, no nothing. Unaona? So ingekuwa vigumu against a determined side ambayo ni Dinamo Zagreb. These are boys who want to play to prove themselves against a big side. Wamekuja kwa hii game wakijua wanakuja kucheza na timu kubwa. Sasa kila mtu anapeana 101%. Unaona? So ilikuwa vigumu kabisa Chelsea vile wangeweza break pale hivyo. Angalia. Ona zile mabadiliko ambayo wameyafanya. Ona zile kadi ambazo wamezipata. So tonight Chelsea was poor and I think they deserved the loss. Yeah.
Gege, na performance ya Chelsea, I think hujawaona kwa hii mechi peke yake, pia umeona kwa mechi zingine. Do you see them maybe changing or reacting after this loss in their next match?
Now this is a suffering year for Chelsea. They will continue to suffer and they'll suffer even more. This is just a continuation of what was happening. And I've heard my good friends here say that the God of West Ham is never asleep. So the same God will continue working that way unless something else happens, but Chelsea will continue suffering. I don't see any change because you look at their players. These are players who are tired. You can't have a lineup of the likes of these guys who are with the number of years and looking at probably the Premier League currently. Unaona Premier League ni game watu wanapigana pace. Umeona leo ile kitu imeua Chelsea ni pace. Sasa siwaonei. I'm not seeing them. Ukiona walipigwa na Southampton, pace. Walipigwa na Leeds, pace. So I don't see them anywhere. I don't see them changing soon. Unless otherwise the coach abadilishe mfumo. Ule mfumo now he should go because he has experienced players, though tired but very experienced. What they can do is maybe build the ball from behind. Wacheze ball ambayo haina mbio, they keep the ball more, wanyime opponents. And anytime they'll do that, you will see them winning. Otherwise itakuwa ni ngumu kwao.
Okay, as an Arsenal fan, Arsenal is in the Europa League. Do you see Chelsea as being the candidates to the Europa League this season?
Hata kule Europa League huko ndio anaweza kuwa na shida sana because you know what Europa League means. Europa League is like championship and the speed and the teams that play there ni timu zote zinajituma. So taking this side, this kind of a team there, hao wamepigwa na Dinamo Zagreb, ha, it will be a serious matter. It will be a serious one. I think it will not be well with the fans and even the coach. And as I said before, Tuchel is a candidate to be replaced. I think in the next few matches he will be leaving Chelsea. Yeah.
Would you really love to play with Chelsea in the Europa League?
Arsenal?
Yes.
Chelsea. Give us another candidate, not Chelsea. Chelsea, as it is now, unless a miracle happens, they can't even beat, no, not Arsenal. They cannot.
Which players do you think were the main culprits that maybe caused Chelsea this loss?
In the midfield, Kovacic, I think he was not moving the ball up quickly. And then I think Sterling didn't do well. The likes of Chilwell didn't do well. I think after the substitution, Cucurella came in. He tried his best. Now, at one point, you could see more than 17 heads in the 18 area in the opponent's box. And I think the incoming of Jorginho, the pass master, as you call him, also tried to do very well. He tried connecting passes here and there, but again, they were exposed. You see, Koulibaly was a candidate for a red card. And if the match had gone on and on, I think a red card was coming because the boys were a bit faster than him. The other guy who did very well, I think Auba, this was his debut for him. He scored a goal which was ruled out for offside. I think he still has some time to improve, but I don't see him making it better in Chelsea as he did in Arsenal. Looking at Kai Havertz, I think he tried his best, but again, the boys could not give him a chance. Those guys they were very solid in defense. They had like three lines of defense.
Just within the 18 area, outside 18 area, within the 18 area, and towards the goalkeeper, Dinamo Zagreb goalkeeper, who did very well. Looking at the last two free kicks that Ziyech has to take, those are not free kicks. That's just joking. Ziyech, that was very poor. 93 minutes, 96 minutes, we need a goal. You're playing a free kick, hitting walls. No, you even play it there. Let's try and get the ball into the box. Force them to make a mistake. If you can get a penalty, still a goal. If they can, you see, in such a situations, in such a scenarios, there's a likelihood that a team hata inaweza jifunga. There's an own goal that can come. So you force using such like things because you cannot shoot in that box. These guys are so many in the box, you cannot shoot. The only thing is to try and force them to make mistakes. A penalty can come, or even an own goal can come. You see. So what Ziyech did, that was out of order.
Champions League imeanza tonight. Chelsea imepoteza mechi ya kwanza. What's your take on that?
Hata wakati draws zilipofanywa, nakumbuka nikisema vizuri sana kama kuna klabu imefanyiwa upendeleo, imependelewa ni Chelsea. Kwa sababu ingepatana kwa group nyingine yenye iko kama na tuseme ingepewa kama PSG, alafu ipewe na Benfica na timu zingine, hata hiyo Europa hatungeenda. Chelsea kushindwa ni coach. Coach anachukua mtu tu anatupa uwanjani. Yaani jamaa amechanganyikiwa. Ameshindwa na klabu kabisa kabisa kabisa.
Hebu niambie wewe kama shabiki wa Chelsea. Zagreb ni timu ambayo iko very low, ilikuwa ranked chini sana kwa hii group na mmepoteza mechi ya kwanza. Next mnakaribisha Salzburg ndani ya Stamford Bridge. Unafikiria kocha anafaa kufanya nini?
Bana, coach saizi EPL tumecheza game sita. Kama kwa hizo game sita tumepoteza game ngapi? Aya, hii pia tumepoteza. Wewe unafikiria kuna kitu anaweza fikiria afanye? Hawezi fikiria kitu cha kufanya. Yeye ni kutoa defender aweke striker, kutoa striker aweke defender, kutoa midfielder wote aweke ma striker. In fact hapa Zagreb ingekuwa ni timu nyingine, ingekuwa ni timu nyingine inajiweza. Baada ya kufanya hiyo ujinga yote, ametoa Kovacic, analeta Jorginho, ametoa, anaharibu kila kiungo. Ingetutandika mabao mengi sana. Ni ile tu Zagreb pia wako chini. Tungetandikwa mabao mengi sana. Na si ati ni mpangilio wa coach. Mount ako pale. Kai ako pale ndani. Aerial ball inakuja pale, Kai anaruka tu ni kama ile chura inatoka kwa maji na yani inaruka tu ione mwangaza nje na irudi ndani. Yani hakuna kitu kingine inakuja kufanya. Sasa unataka watu kama wakufungie bao gani? Kai, Mount na wako tu pale ndani. Unataka wakufungie bao gani?
Okay, nikuulize. Chelsea imeanzisha their new signing Aubameyang. Umeona mchezo wa Aubameyang kama unaweza wasaidia ama bado? Shida iko wapi?
Sasa yeye mwenyewe pia anakimbia ni kama mtu amevaa gumboot anakimbia, atafunga bao gani? Atatusaidia nini? Bwana, Chelsea tuna shida nyingi. Wewe umemuona amekuja. Ako ndani ya 6. Si hata upige goalkeeper arudishe. Unakimbia na defender, unapeana pasi gani, unapiga mguu. Alafu unasema huyu atusaidie. Bwana, Chelsea zile shida iko nazo. Shida ya kwanza ni coach. Ajui apange nani, yani ajui amweke wapi. Kuna siku tu utamwona ameweka Cucurella kwa goal. Sio ndiye amebaki. Ni nani hajapanga wapi? Amepanga kila chukua hii weka huku, chukua hii weka huku, watashinda game gani? My friend, hata hii Chelsea imecheza hizo watu wakaipea St Anthony hii ya Kitale itaitandika. Itaitandika. Kwani ni uongo?
Baada ya matokeo leo ya kupigwa 1-0 away kwa Zagreb, Chelsea unaona ikimaliza wapi kwa hii group ama hii Champions League kwa hii msimu unaona Chelsea itafanya nini?
My friend, naomba sana tumalize wa pili, tupewe PSG na tutoke Champions League hata yani tukuje tu tuangalie mambo mengine kama ni FA ama vitu zingine, kwa sababu hata hiyo Premier League hatuko. Hatuko.
Na kama unataka mtoke Champions League, kwa nini mmalize number 2? Si mtoke tu number 3 muingie Europa League, msaidiane na Arsenal na Manchester United.
My friend, West Ham iko huko itatuua. Wewe unafikiria huko ndio kuna uzuri? Arsenal. Hivi tu wanafanya Manchester tutandika hata mabao, afadhali tumalize namba 2. Tupee PSG, tumalizane turu. Yeah, hivyo tu.
Your next match ni Fulham.
Hiyo ni derby. Sasa unatarajia nini? Unatarajia nini hapa? Si ni kuchapwa tunachapwa. Wacha hata wakasema sijui tutakuwa away ama home, hata wakatuweka msituni bado tutachapwa. Kama hii ndio mambo kocha anafanya, hakuna bana, hakuna. Coach hana first 11, hajui aweke nani wapi. Tutacheza aje? Tutashinda timu gani?